President Uhuru Kenyatta. We watched you yesterday from Kikuyu constituency. Tafadhali wacha kujiaibisha, wewe ni rais na unafaa heshima yako ukienda nyumbani. Tulikupatia kura nyumba yote dhuraku dhuraku, na huyu William Ruto akakusaidia 2013 na 2017. Ulikuja hapa nyumbani ukatuambia umeona mwangaza na ya kwamba William Ruto utafanya yako 10 na ya William Ruto yake 10. Tunakusikia kule kwa maredio na runinga ukisema ya kwamba sasa Raila Odinga ameokoka. We want to remind you from Narumoru, Laikipia Air Base ni hapa mahali Raila Odinga alienda kufanya kuu ya 1992 serikali ya mtu anaitwa Moi. Ukweli ama uongo? Mwitu ya pili, Raila ni mtu alikataliwa mpaka na baba yake. Hakuna mtu amemwaga damu katika taifa la Kenya kama Raila Odinga. Hakuna mtu mwanaume mwingine amejiapisha mara ya pili. Raila ni mtu anafaa kukua Kamiti Maximum Prison kama amefungiwa. Sasa Rais Uhuru Kenyatta, unaambia vijana nini? Unataka kusema MCA wa hapa Narumoru, wewe ukishinda kiti na tikiti ya UDA utagawia MCA wa ile chama ingine nusu mkeka? What culture are you raising in this country as we move forward? Is a culture of impunity, betrayal na culture ya mtu ambaye hana aibu na mtu ambaye hajamakinika kulingana na vile sisi tumelelewa katika hii jamii yetu ya Wakikuyu. Tangu Raila Odinga wasichana ni 230. Tuliwaambia masomo ni ya bure. Kila mzazi, hata wale nimeona na uniform hapa, watoto wao wako nyumbani. Ukweli ama uongo? Mnataka kuniambia kweli in Uhuru's right senses, is Raila the candidate to vote for in the general? Is he the man? Is he the man? Tuongee ukweli? Si nyinyi akina mama mnaomba? Ile mtu alichukua kalamu na karatasi akaandika William Ruto aende nyumbani was my brother Kanini Kega. Sisi hatuna ubaya na Kanini Kega, lakini tunataka Kanini Kega aandamane na Raila akiwa ndani ya wheelbarrow mpaka wapi? Mpaka wapi?
Watu wa Murang'a, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Na washukuru tena kwa sababu tulikuja hapa tukauliza kura zenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nawashukuru sana watu wa Murang'a, asanteni sana. Huyo muungwana MCA anaitwa Kamwangi. Basi wacha nichukue nafasi hii.
Wa nĩ kanya karĩa mũhete ga kũmũrũgamĩrĩra ta MP wake.
Ũrĩkũ inyuĩ mũĩ? Ũrĩkũ? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Na githĩ ũguo toguo tũgĩtũrĩte tugĩte? Kaba mũthuri.
Gũkũ gwitũ Murang'a maro na wa mũico jeshi ũguo tũkugĩte na niĩ ngĩrĩ.
Kuja Murang'a wameniita Wairago wa mai kwa sababu ile miradi yote ya maji iko ni mingi, na nataka niimalizie nikiwa gavana wa kaunti hii ndio tuweze kutoa mashida za wananchi wa Murang'a. Kiria ndiroria andu a Murang'a ni riri, twaure mathina maku.
Wewe wakati ulikuwa unataka watu wa kusimama na wewe. Huyu mtu ya kitendawili, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, mnataka ati twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Mimi nataka nimuulize rafiki yangu rais, please bwana president, wewe ni rafiki yetu, sisi ndio tulikuunga mkono. Hawa Wakenya wengi hawa tulikuunga mkono, tulisimama na wewe.
Wakati ulikuwa unataka watu wa kusimama na wewe. Huyu mtu ya kitendawili hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Na bwana rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Ni kina nani walitukana Uhuru Kenyatta na familia yake? Si ni wale watu wa NASA? Si ni wale wanajifanya ni marafiki zake saa hizi? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tafadhali rais, hatujakutukana. Wale walikutukana ni wale wanajifanya ati wao ni marafiki wako sasa. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, na wauliza kwa unyenyekevu. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunga mkono Uhuru Kenyatta 2013 na 2017? Si Uhuru Kenyatta alituambia ule mtu ni muhoroki? Ama alisemaje? Si alituambia? Mimi nauliza nyinyi, yani hata kama tumeishiwa kiasi gani watu wa Murang'a, yani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kwa hii watu milioni 10 tuliungana mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, hapana, hapana. Unajua hata wewe rais saa zingine uko na mchezo. Yani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais umetuangusha. Kitendawili hatuwezi, hatuwezi, hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Murang'a? Si hiyo story tumekataa? Ni kweli ama si kweli? Mbeleni walikuwa wanasema ati rais hawezi kuhand over kwangu, lakini sasa rais mwenyewe amesema ata hand over kwa yule wananchi wamechagua. Si ni kweli? Na pia rais amesema yule ambaye hatachaguliwa aende na yeye nyumbani. Sasa bwana Kitendawili, wewe sasa usikie mambo ya rais. Amesema usipochaguliwa wewe usilete fujo, usipange maandamano, usijiapishe, wewe enda nyumbani polepole. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Kitendawili si ataenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8? Ndio kana tiguo. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Si amekoroga hii serikali yetu, ameharibu ile Big Four, bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika 7,000, ametusumbua hajatusumbua? Mumesikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemwangaisha Kalonzo mpaka anamfanyia interview. Ati mtu amekuunga mkono mara mbili unamwambia jina yako ni nani? Uko na kitambulisho? Sisi hatuna shida na wewe rais wetu, sisi ndio tulikuchagua. Lakini huyu mtu wako wa kitendawili, hapana, huyu tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Si huyu tutampeleka nyumbani? Huyu wa kitendawili huyu? Ama mnasemaje? Tunamwambia Uhuru, we have no problem with you. Lakini huyu kitendawili hatuwezi kuruhusu mtu mwenye hana agenda, hakuna kitu amepanga, ati story yake timu mchalala. Watoto wetu hawana ajira, watu wamekaliwa na umaskini, madeni imeongezeka. Hatuwezi kukubali mtu ya guesswork. Tunataka ile kundi iko na mpango, na si mnajua tumeungana na hawa viongozi wote, kina Musalia wote wako pamoja na sisi, na wale wengine wa kule Western wote na kule wa Coast wote, na tumesema tunaunda serikali ambayo itashughulikia Wakenya wote.
Tumesikia watu wakijaribu kuchochea vita Kenya hii. Nataka nichukue nafasi hii nimshauri ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta. Yale mambo yanapangwa na watu kwa ofisi yako, Kibicho, Matiang'i, ma DCC na watu wa serikali yako. Wewe ukiwa ICC uliambia koti la ICC ati vita ya kisiasa yenye ilitokea 2007, ukasema mzigo and the buck stopped with the commander in chief ambaye alikuwa ni Rais Mwai Kibaki.
Leo nataka nikuambie Rais Uhuru Kenyatta, today you are the commander in chief until you hand over to the next commander in chief, William Samoei Ruto. If you allow, Mr. President, any incident of violence, either on the day of polling or before the day of polling, the buck will stop squarely on your desk as a commander-in-chief. Kazi ya rais ni kuchunga watu wapige kura kwa amani, asijiingize kwa uchafu ya wale wanapanga vita ya kuchochea watu.
Kwa hivyo tarehe 9 tumekubaliana kwamba ni William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Ni hapo tuko. Hebu nione kwa mkono juu. I therefore put the question. Watu wa Narumoru, I therefore put the question that the fifth president of the Republic of Kenya come the 9th of August shall be William Samoei. Atakuwa nani? William Samoei. As many as of that opinion say aye. As many as the good opinion say no. The ayes have it. You ayes have it.
Alifanya vizuri kutupatia Rigathi. Rigathi ambaye ni shujaa wetu, niguo. Rigathi Gachagua, wewe jikaze hata ukisukumwa. Kitu ambacho tunataka kukuahidi, naibu wa rais, sisi hapa tuko gangari, tutasimama na wewe. Ni aigana makarũgama na William Samoei Ruto? Ni aigana makũmũhe mũmbunge ũrĩa wagĩrĩire ũgwĩtwo Cieni? Ni
Gentlemen, do not worry about Kanini Kega. Kanini Kega ni size ya Wachira Kane. Huyo nitadili na yeye. Naguo. Nimeenda na huyo William Ruto Kenya mzima. Nimekuwa na yeye Western juzi. Nimeenda na yeye Northeastern. Nimeenda na yeye Pwani tukiwa na Rigathi Gachagua. Na mimi niko na uhakika nikiwa hapa Narumoru Kieni, kwa sababu pia ni nyumbani. Si niko na uhakika 100% ya kwamba huyu mwanaume atashinda huyo mzee wa kitendawili na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Na wamekuja na mbinu mbili peke yake ambazo zimebaki. Ya kwanza, ati wanataka wapiganishe wa Kenya. Juzi wameanza ati kuhadaa wa Kenya. Wale wanakaa balibali wanaweka leaflets everywhere. Tunawaambia hii serikali kazi yao ni kulinda usalama wa raia wote, na Wakenya wataendelea kukaa kwa amani. Wale wanafanya biashara pahali mbalimbali katika nchi ya Kenya wataendelea na hiyo maneno bila furugu, kwa sababu maneno ya siasa ni maneno tunataka ikuwe ya amani. Ile mbinu ingine wamekuja nayo ni maneno ya fake opinion polls. Wamepanga leo ati watatoa opinion polls mbili, na pia kesho wamepanga watoe ile ya Infotrack, na hiyo mwenye Infotrack huyo anaita huyo mzee wa kitendawili Yanko, na huyo ati amepangwa adanganye raia hawa wa Kenya ati hiyo mzee wao kuna pahali anaenda. Lakini tunajua wanataka watafute mbinu ya kukataa matokeo tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ni next week. Tunawaambia hata wakitoa fake opinion polls tarehe 9 mwezi wa 8, that is a real opinion poll, na tunaweka mzee kwa wheelbarrow na tumsafirishe aende mpaka Bodo.
Hawa machifu yetu ya Kenya, nataka kuomba nyinyi kwa heshima, msikubali kutumiwa vibaya kudhulumu wale watu mnaongoza. Huyu Karanja Kibicho PS ameita machifu wetu na kuwahonga na pesa ati wakuje watafute kura ya Azimio. Nyinyi si wanaweza mwambia pahali mtapeleka kura? Kama tumemwambia Uhuru Kenyatta atembee, chifu anaweza kuambia pahali mtapeleka kura yako? Mimi nataka kuomba machifu wetu, nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ni wakubwa wetu na tunakaa na nyinyi hapa. Tafadhali mheshimu raia. Kazi ya siasa hapana kazi yenu. Hiyo pesa mnapatiwa na Kibicho, nunulia bibi ya kwako marinda akae sawa sawa. Hiyo pesa, si ndio? Usitumie hiyo pesa, na hakuna pahali Kibicho atakupeleka, hakuna pahali Matiang'i atakupeleka. Hao Kibicho na Matiang'i wanaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta baada ya siku 6.
Hivyo machifu mkae gangare na msikubali kutumiwa vibaya. Na machifu pia tumesema mambo yenu tutaangalia. Hata wale wazee ya nyumba kumi, hata wale wazee wanakaa na chief, tutaangalia mambo yao, tuwawezeshe kupiga masimu na pia wapate kitu ya kukula wakifanya kazi ya raia. Mtaiguithania andũ a Naro Moru. Nyinyi police officers mtulie, mambo yenu iko sawa sawa. Nyinyi mmeumia miaka mingi tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu, ndio mkaanza kuhangaika kusumbua raia mkitafuta kitu ya kukula, si ndio? Si ndio? Ndio hao polisi waache kusumbua raia. Hii serikali ya mahasla haitaki hustlers wasumbuliwe na polisi, na dawa ya polisi ni tuwapange, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wawachane na mambo ya raia. Na nyinyi polisi, vile tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara mkiwa wangwana, mtulie, mkule kitu kikubwa. Hii mambo ya kitu kidogo muachane naye, kwa sababu hamwezi kula kitu kikubwa na mkule kitu kidogo. Polisi wakule kikubwa ama kidogo? Wakule kikubwa ama kidogo? Polisi mmesikia raia imepitisha, mkule kitu kikubwa, muachane na kitu kidogo. Hawa polisi unataka kuwapanga vizuri, na tumekubaliana na hawa, wakuwe marafiki ya raia, wakuwe wakitembelea nyinyi, mwende kanisani pamoja, msomeshe watoto pamoja. Tunataka hao polisi ikifika Januari tuwalipe vizuri, tuwapatie magari na mafuta, na mtaamini, mtaniambia watakuwa marafiki zenu. Wangwana wa Nyeri hamjambo? Nyeri hamjambo? Nyeri hamjambo? Andũ a Nyeri mũrĩ ega? Bwana Yesu asifiwe.
Hebu nione kwa mikono jameni, watu wa Nyeri. Ala, yaani Nyeri mmeamua, mumeamua ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Harambee! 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 Tumesema liwe liwalo, hata ikinyesha lazima tufike Nyeri town ili tukubaliane na nyinyi watu wa Nyeri. Si mnajua masaa ndio hiyo, si masiku ndio hiyo, imefika ama haijafika? Si tutamweka ule jamaa kwa wheelbarrow mpaka Bondo, ama mnasema tumsimamishe wapi? Ataenda Bondo? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Ati mnasema ataenda? Ati ataenda? Si ataenda akiendanga? Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda. Wameanza kujaribu kuleta ukora. Mara Kitendawili anasema ako na shida na IEBC, mara ako na shida na register, mara ako na shida na sijui form sijui gani, mara ako na shida na Chebukati. Si anataka kupanga ile maneno tena, ile ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini tumemwambia bwana Kitendawili, this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo? Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuwachochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu apige kura mahali anapenda. Ama namna gani jameni? Na tunawauliza wale wanataka kutumia machifu. Machifu ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi ama mirengo ya kisiasa. Si namna hiyo? Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machifu. Machifu ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli?
Tunaelewana? Lakini machifu wametuambia ati watachukua ile pesa wafanye, watanunulia bibi zao marinda na mambo ingine mengine, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Kitendawili hakusimama na wewe, Junet hakusimama na wewe, Joho hajawahi kukupigia kura, wale Babu Owino hawajawahi kukupigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie kitendawili? Ah, bana bana. No, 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 no. Hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Yaani mnataka kuniambia watu wa Nyeri? Honestly, yaani watu milioni 10 tulisimama na yeye 2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10, mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama mnasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili? Kitendawili hana agenda, kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College 6 mpya hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili ambayo imeonekana hapa Nyeri iko wapi? Iko kazi yote amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister, kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80, saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye ndiye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa. Mimi nataka nimuulize, wewe unatudanganya mambo ya ufisadi. If there is a corrupt leader in Kenya, ni huyu Kitendawili, kwa sababu yeye ndiye anasafisha wale wameiba pesa ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Akasikia iko mambo ya state capture, akaingia kwa msituni akatoroka.
Serikali ambayo inakuja inaongozwa na William Ruto imefikiria mambo yenu. Mumeumia kama sisi. Gharama ya maisha imegonga nyinyi vile imegonga wananchi. Tangu Mwai Kibaki aende hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Ndio mmehangaika, mmeanza kusumbua raia na kuchukua kitu kwa raia kwa sababu hamna namna. Si iko namna hiyo? Hawa ndio waache kusumbua raia. Hii serikali ya mahasla, hatutaki raia wasumbuliwe. Lazima tupange hawa polisi wawachane na raia. Na dawa ya kuwapanga ni kuwalipa vizuri, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wapate mshahara mzuri. Lakini nyinyi polisi, tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara mkuwe waungwana.
Mkipata kitu kikubwa, muachane na mambo ya kitu kidogo. Huwezi chukua kitu kikubwa na uchukue kitu kidogo. Nyinyi wananchi mkitaka polisi wapate kikubwa ama kidogo? Basi polisi, mmesikia raia imepitisha muongezwe mshahara. Tunataka hao polisi tubadilishe ikuwe kama Ulaya, ambaye polisi na raia ni marafiki. Kazi ya polisi ni kulinda mali ya wananchi. Kazi yao ni kulinda biashara, sio kuhangaisha wafanyabiashara. Tunataka hao polisi tukue marafiki, twende kanisa pamoja, tucheze mpira pamoja, tutembeleane. Na mwaka ujao Januari, na mtakuja kuniambia nikipitia hapa, hao polisi tukiongea na hao na tuwalipe vizuri, watabadilika. Tutawapatia magari na mafuta.
Rais wa tano wa nchi ya Kenya atakuwa William, atakuwa William. As many as that opinion say ah. As many as the court of opinion say no. The ayes have it. Nyeri has spoken. Neguo. Nyeri has spoken.
Nyeri tumejipanga. Tarehe 8 tutalala tumeoga. Neguo kana tiguo? Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot. Pale tukikupigia kura sisi wote neguo. Tukimaliza hivyo tunakupatia jeshi. Jeshi itaongozwa na Rigathi Gachagua hapa Nyeri na Mwalimu Mutahi Kahiga. Senator ni nani? Mama wa county na mbunge wa hapa na ma MCA wote.
Shida kubwa tuko naye ni hawa wa viongozi wengine hawa kina Kitendawili na wenzake, hawajawahi kulala njaa hata siku moja. They don't know. Kila kijana awe na ajira, ajisimamie na aweze kujenga taifa letu la Kenya, kwa sababu watakuwa na nafasi. Mimi nawauliza nyinyi wazazi, si hawa vijana hawa ni watoto wetu jameni? Hawa vijana si ni watoto wetu jameni? Simkubali tupange ajira ya hawa vijana. Na mimi nilikuwa nimempangia, kama angejaribu kufika pale angekiona. Hiyo matatizo yote, ule mtu ya kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Tuko pamoja? Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wala wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tutatembea pamoja. Tuihamue. Fio kabisa. Hebu nione wala wanasema tuko pamoja. Basi.
Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mũriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kangema mmeamua. Kangema mmeamua. Kangema mmeamua. Ni kuzimia ama ni Kenya kwanza? Ni wangwana wa Kangema, mjue tumewafurahi sana. Poleni, tumechelewa kwa sababu kusafiri na ndege ilishindikana kwa sababu ya mambo ya anga, si namna hiyo? Lakini tulisema liwe liwalo, lazima tufike Kangema siku ya leo, ndio? Naromoru hamjambo, Naromoru hamjambo, Kieni hamjambo, Nyeri hamjambo, Andũ aitũ mũrĩega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Basi si tumefika Naromoru tena. Kwanza watu wa Naromoru na Kieni, nataka niwashukuru sana jameni kwa kutushikilia kwa maombi, na ataenda Bondo, si ndio? Ama mnasemaje? Si mumesikia hata rais, tulikuwa tumepanga mambo ya damu ya hapa Nyeri, especially damu ya Naromoru hapa na damu ya Kieni, si ni kweli? Hizo damu mbili ambazo hazijakamilika, mimi nataka niwahakikishie, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Nataka niwahakikishie hiyo damu ya hapa Kieni, kwa sababu tunajua umuhimu wa kuwa na maji hasa katika sehemu hii ya Kieni, ndio muweze kuendelea na kilimo na ufugaji na muwe na maji ya kutumia manyumbani. Sisi tunawahakikishia nikisimama hapa na huyo ndugu yangu Rigathi Gachagua na huyu gavana wetu wa Nyeri huyu mwalimu, ya kwamba na mama wetu wa kaunti na mbunge wetu hapa kwa mapenzi ya Mungu Bwana Wainaina, mimi nataka niwahakikishie hiyo ahadi yetu tutatimiza. Tuko na mpango, tumesema tunapanga kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea na mbegu na kusaidia wakulima. Tumesema tuko na Marshall Plan itakayosimamiwa na serikali ya Kenya ambayo italipa malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Nyeri tumekubaliana jameni? Neguo tumekubaliana wera ni wera, ndio? Na tumesema vile tunaweka pesa ya serikali katika kampuni kubwa ya serikali, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe jamaa wa madukani hapa, wale wanauza sokoni, watu wa bodaboda na wale wengine, tumesema tutaweka bima na tutaweka, tunaelewana? Na ndio mimi nasimama mbele. Jameni, mtajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8, mtajitokeza wiki ijayo, mtakuwa chonjo, mtakuja mapema. Mtakuja saa ngapi? Nione wala anasema mtasaidia tupeleke nyumbani.